Nimejawa mabomu kichwani, wazimu mwenzenu na majanga mimi kwenye kitanzi, tabia na razimu, damu changa wazimu, mapenzi yananitesa mimi. Kitanzi. Unajua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie. Kumbe kila mtu na mtu wake nyumbani kwa sasa, ukikosa uaminifu kidogo tu amani inatoweka, ila mapenzi kitanzi, kama ukiongopewa kwenye kitanzi, ukijikuta unashare kitanzi, yanaweza vunja hata udugu kwenye kitanzi, mapenzi yananisurubu kitanzi, oh, ah, ah, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi, oh, ah, oh, oh, ah, oh, ah, ah, kitanzi. Unajua mapenzi ni hatari, unaweza kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie.
Niambie dada. Mimi dili lote limeshamaliza, liko fresh kabisa.
Unaambia kwamba unapajua mpaka anapoishi.
Kila kitu. Sio kazi yangu dada.
Unataka kuniambia kila kitu kiko sawa?
Kila kitu mpaka anapoishi na kufahamu.
Hebu kwanza nionyeshe huyu.
Jomoni hapa. Kabinti fulani hivi cha ovyo. Sasa mwanamke basi. Jiona kidogo. Kama mtu wa kawaida tu. Si unaona? Unaonaje hiyo kazi?
Basi sawa. Naomba nitumie hizi sasa.
Sasa hivi natumia dada. Yaani kazi imeisha kwa muda mfupi sana hii dada. Nishatuma hapo, angalia.
Sawa, nitaangalia. Ni kwamba unajua mpaka anapoishi.
Mpaka anapoishi napafahamu.
Hadi nyumba hiyo.
Hadi nyumba nafahamu, mpaka chumba, nini nyumba, mpaka chumba chake nakifahamu pia.
Sasa sikiliza. Ngoja naenda hivi mara moja. Si bado upo muda mrefu hapa?
Tupo.
Narudi sasa hivi nipeleke.
Kuna mtu namsubiria subiria kidogo hapo.
Sawa.
Utanikuta.
Nisubiri.
Ah, kweli dada umeamulia swala lako.
Haya.
Poa, utanikuta hapo.
Haya.
Niambie kaka.
Safi tu habari.
Fresh.
Mbona imekuwa kimya sana?
Mimi nishamaliza hiyo. Kila kitu tayari.
Usiniambie.
Mzigo wote upo humu.
Hebu kwanza.
Kila kitu nimesha kinini, kuja nikuonyesha hizo hapo.
Ah! Huyu si mdogo wangu Akani huyu. Eh?
Kazi ilionituma ndio hiyo kaka.
Ah! Hapana. Ni kweli ni mdogo wangu huyu.
Na sio hiyo tu, nimefuatilia inaonekana na wanawake wengi sana.
Ehe.
Wengi sana. Ngoja nikuonyeshe huyu, kuna nani nyingine. Ngoja nikuonyeshe huyo hapa. Muone huyo hapa kwanza.
Ehe.
Sio huyo tu. Kuna nyingine hii.
Wewe, huyu si Maua huyu.
Unaona? Maua, kwani unamfahamu yule demu?
Eh.
Mmefahamianaje sasa?
Eh. Ah ah.
Anao wengi sana.
Hebu ngoja. Ulikuwa ilikuwa imebakia shilingi ngapi kwanza?
200,000.
Sasa, yani japo inaniumiza lakini umefanya kazi nzuri yani.
Asante. Ndio kazi zangu hizo ndugu yangu.
Ah. Ah, nimekutumia hapo mama lako. Hebu ngoja mimi nifuatilie haya.
Haya, asante sana, nimeona.
Haya, nashukuru.
Ukiwa na issue yote ni cheki bwana brother.
Sawa, hiyo imeisha.
Sio hilo ndio lile la mwisho. Ah, utafute bwana.
Penzi ni hatari,
Haya, na mimi nakucheki.
Haya, poa,
unaweza
Haya, shukrani.
fresh.
kampenda mtu akawa ndiye au akawa sie.
Huyu ndiye anafaa kuwa mpelelezi huyu. Amewezaje kuyajua yote haya? Ah. Nitamtafuta kwenye kazi zingine. Lakini Hakan inakuwaje? Sawa.
Enjoy kipenzi changu, sawa?
Asante.
Kula ushibe, tukalale, sawa?
Unajua nikwambie kitu? Yaani jinsi unavyonilisha unanilisha kama mtoto.
Bana. Ndio jukumu langu au umesahau kipindi kile
Usikumbushe zamani bwana.
bana.
Wewe sema zamani ulikuwa unanipenda wewe.
Hii sasa hivi nakupenda yani zaidi, yani upendo umeongezeka zaidi sana.
Kweli?
Yani wewe hivi sasa hivi ungekwambia mtu anaweza kufungua moyo, ungeniona usingeondoka.
Yaani kwenye moyo wako ni mimi mtu.
Ish. Mtu aingie hapo
Sema wewe umemisi show zangu.
Wewe bwana shuti.
Unajua nimekaa nimefikiria kwa nini muda wote unanilisha tu nimeona na mimi nikulishe bwana. Kula basi. Sasa unatazama unakula kata kwa huku.
Bana.
Kula.
Asante. Mbona wewe wadau jamaa? Enjoy.
Enjoy sana.
Yaani unajua
Unajua kule nyumbani kwa baba zangu wakwambia nakaa kule.
haulagi kama hivi hawakulishi.
Sababu kama hiyo.
Pole.
Sasa nani atakulisha? Pale niko na shemeji yangu tu. Shemeji yangu ndo akimwangalia anamwangalia mke wake na mume wake. Mimi tu mzee nikikaa tu niko na sahani yangu ya ubwabwa pembeni nimekaa. Sasa basi kula ubwabwa na nyama. Ah, siku moja moja. Kule shemeji apika ubwabwa na maharage tu.
Usijali, yaani mimi hapo utakula vizuri, utalala, utashiba, yaani nitakunenepesha zaidi hapo. Sawa?
Alafu nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani kwa sababu sasa mapenzi yetu yameshamiri hivi. Nina mpango wa kununua ile beseni kubwa, ile beseni ile. Kwa sababu nikija hapa si humu ndani hamna sehemu ya kwenda kuoga. Sasa mimi nataka ile beseni langu ile kubwa tutakuwa naiogesha kwenye beseni.
Kweli jamani. Mimi na enjoy.
Yaani nitakuwa stoki nje.
Jamani.
Ikiwezekana hata kuna ile koti la mtoto lile. Kila kitu namaliza humu ndani stoki nje.
Wewe utaniua.
Mjanja wa moyoni nilidanganywa zamani, siku hizi kungwi
Kula basi na
Asante.
hapa town, mindo na waingiza mjini.
Sasa umesikia? Yaani mimi mwanzo sijaipataga mapenzi hivi kama hivi.
Mindo play play playboy, mindo play play playboy,
Kweli.
Yesu wewe nakumisi sana.
sichagui rangi zao, hawa mlevi mfupi nao, na ma big big
Ah, mi shosho. Japo nakula chips hivi.
Nakujua wewe.
now, na ma big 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 now, ili wanatamani ningefunguka moyo, no love,
Lakini ukutana kwenye anga zangu lazima nikushughulikie sawa sawa. Yaani mpaka mtoto ukitoka yani mwepesi, yani unasikia yani kwamba kweli hapa nimekutana na mwanaume.
ningefunguka moyo, kile wanatamani ningefunguka moyo, no love.
Sema sauti utasikia majirani.
Lakini ni nyumba yenu mbona hamna watu wengi sana? Yaani uko free tu. Watasikia kila nani tu kwa ila hata kama akisikia. Yaani mimi unajua mimi jinsi ninavyokupenda wewe. Kuna muda natamani hata nijiandike huku nyuma kwenye t-shirt yangu niandike maua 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 maua.
Bana.
Kweli.
Hauogopi.
Na kwa nini ogope? Siogopi mtu.
So hapo sasa baba wangu. Niambie kipenzi changu mimi.
Ah, kachumbari nzuri.
Umeona? Yaani sema yule kaka nampenda, anapenda kupika chips tamu kweli.
Basi ukuja namba yake ya simu unayo.
Amna, nilimwagiza bodaboda akachukua
Basi uta kwenye bodaboda kwa sikia na bodaboda yako.
Wewe.
Na mimi na wivu.
Basi nunua na wewe unanipenda wewe.
Mimi nyumbani si magari kibao tu, brother na magari kibao nyumbani pale muda wote tu. Achukua ile achukua ile. Mimi unajua brother zangu ana hela.
Kwani nyinyi mnakaa wapi?
Utapajua mbona una haraka?
Nipeleke kaone, hata unitambulishe kwa kaka yako nini.
Na hicho ni kitu ambacho mwenyewe niko nakiwaza kabisa, ikiwezekana ni brother nimwambie kabisa bwana mimi na mchumba wangu. Ni yule nimesoma naye, kwa hiyo ikiwezekana nafanyaje?
Tuoane.
Nataka kumwoa. Si nikwambia sisha kuahidi kwamba nitaleta barua.
Lazima.
Basi wewe usijali. Kuna hiki kitu kwa sababu tayari sasa hivi nimefanyaje? Kishakuwa sasa penzi letu liko moto.
Yaani nitafurahi kweli. Alafu ukishanioa hapa tuame. Tubebe vitu tuame.
Imeshakuwa watu wangu.
Yes. Au tuame kwanza ndo nioe, tufanye haraka.
Ile mimi hata Hivyo siwezi kusema kwamba nikae kwenye chumba ambacho amepanga mwanaume mwenzangu. Hiyo swala kukaa kwenye chumba ambacho amepanga mwanaume mwenzangu itakuwa vigumu. Hiyo swala kuhama liko hapo hapo.
Kweli. Nihamishe basi.
Sasa na maana mimi ni tena nishakuoa wewe alafu nikae kwenye chumba ambacho amepangwa na mwanaume mwenzangu. Wewe kweli?
Tuondoke hata kesho, wewe basi.
Hata kama chumba nilikuwa cha kwangu mimi yani.